Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Leo ni ubaya ubwela, yani ubaya ubwela. Kubwa zaidi ni siku ama ni siku ya Simba Day ambayo watu wengi wanaenda kushuhudia kikosi chao kipya cha siku ya leo. Lakini hapo jana kulikuwa na mazoezi kadhaa ambayo yalifanyika kwa ajili ya maandalizi ya siku ya leo. Kwenye yale mazoezi watu wanajiuliza mbona hayupo Leandre Willy Essomba Onana, lakini mbona tunamuona kipa mpya Musa Pinpin Kamara. Vipi kuhusiana na Willy Essomba Onana? Sasa twende sambamba ni kujuze kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyo. Wengi tunajua kwamba Onana alirudi kwao Cameroon, na miongoni mwa wachezaji ambao walichelewa kufika kambini ni pamoja na Onana ambaye pia Simba wanakili pia walidelay kumtumia ticket. Sasa kinachoendelea ni hivi: Simba wanakaribia kumuuza mchezaji huyu Willy Essomba Onana kwenda Mautha Sports Club ya nchini Qatar, huko Uarabuni. Dili zima ni kiasi cha shilingi dola za Kimarekani 250,000, na taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu, klabu ya Simba wao watapata dola 100,000 sawa na shilingi za Kitanzania 268,863,000, huku yeye Onana atapewa dola za Kimarekani 150,000 sawa na shilingi 403,294,500 za Kitanzania. Lakini pia hayo yote Simba ameyafanya ni baada ya kugundua kuwa kulikuwa na mpango wa siri ambao Wydad Casablanca walikuwa wakiufanya kwa Willy Essomba Onana. Inasemekana kwamba Wydad walikuwa wameandaa kiasi cha shilingi dola za Kimarekani 300,000 sawa na shilingi 806,589,000. Wydad waliandaa pesa hii kumpa Onana. Kwa hiyo wale ambao wanamsimamia Onana walikuwa wamejiandaa, wanasubiria tu Simba waweze kuvunja naye mkataba Onana. Kwa hiyo Simba kama angevunja mkataba Onana wangemlipa pesa zake. Alafu pia wakati huo naye Onana angeenda kupewa milioni 800 na klabu ya Wydad kujiunga. Kwa hiyo Simba wakaisi kama wanapoteza pesa. Kwa hiyo walichokifanya Simba wakamuita Onana na wakamweka sokoni. Kwa hiyo timu ambayo inamhitaji jitokeze, na inasemekana timu hiyo kutoka Qatar wao wapo mbioni kumsajili Willy Essomba Onana, na mpaka hivi sasa Onana tayari ameshaondoka, yupo huko Uarabuni. Kwa hiyo Simba wanajiandaa kupokea kiasi hiko cha pesa. Ikumbukwe Simba walimsajili kwa milioni 100 na kulikuwa na bonus hivi, lakini wao wanaenda kupata milioni 200, na kwa hiyo inakuwa ni dili ambalo Simba wamenufaika, lakini pia naye Onana ananufaika kwa sababu anaenda katika timu ambayo atakuwa anapokea mshahara mkubwa kweli kweli. Kwa mengi zaidi, dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na Leandre Willy Essomba Onana. Mimi ni The Voice of Miracles.